Good morning. Good morning, good people, if you're watching and listening me from. My name is Kalimsoga CBS and this is the CBS Podcast. Leo ni tarehe safi kabisa, tarehe 19 January, tarehe 19 Januari mwaka 2026. Oh my goodness, you won't believe it. Kaka yako! Aya, jogoo amewika, jogoo wa kazi, na tayari Jumatatu hii tuko tayari kwa minajili ya kazi. Mambo inasonga design kama hiyo, maneno vile ambavyo inafaa, shughuli vile ambavyo tunafaa kupiga, na maneno inakuwa fiti kabisa. Alright, natumai kwamba umekuwa na weekend fiti sana. Natumai kwamba umeenda kanisani hapo siku ya jana. Natumai kwamba umejienjoy kabisa after service pale. Kuna wale ambao umeenda kutazama game pale na wasee. Natumai kwamba wanaume mmeenjoy. Natumai pia watoto wa kike pia nyinyi mmeenjoy, eh? You know how happy it is. Vile inakwanga ya utamu tena zaidi when people just wake up, people are relaxed. It's amazing, man. All right, welcome to the CBS Podcast Show, the morning show right here, right now. It's now 8 p.m. That is sorry. Oh my. Naanzaje kungwa Monday wewe? Now, today being on Monday, I'm just taking it down. Na nikuulize nyinyi watu, to be honest. Let's be honest. Tuongelee kitu. Congratulations by the president of Uganda, Kaguta Yoweri Museveni. Nimeona kwamba ametangazwa kuwa rais mteule wa Uganda. Kwa awamu ya ngapi? Ya saba ama ngapi? Okay, no problem. Ni sawa, labda wa Uganda wako comfortable nayo, lakini nimeona mwanahabari fulani she was asking nani Museveni that are you comfortable? Do not see that the people want change. Okay, ni sawa. Maybe Uganda people have accepted, have decided. But anyway, sitaki kuongelea sasa Uganda sana. Sababu Museveni ameshatangazwa. Tunatarajia kuona maybe Bobi Wine ataelekea pale mahakamani. Labda tutaona maybe mashirika ya haki za kibinadamu yakisimama pale Uganda kusema kwamba kuna watu 12 ambao tayari wameuliwa. Itakuwa namna gani, eh? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo kichwani changu asubuhi ya leo. Like, do you think that Africa is still free? Because if there could be violence, that elections are done. Because you saw what happened in Tanzania, by the way. Pale Tanzania, ndiposa kura zipigwe. Ndiposa wale watu wapige kura zao. Imagine there was still violence. Imagine Tanzania, so many people lost their lives. Imagine Uganda, so many a lot of people lost their lives with the day of an election. A day ambao watu wanapaswa kusimama na kuonyesha haki ya kikatiba. Watu wanapaswa kusimama, they should rise up and then they exercise their constitutional right. That is the day the people have been killed. Niulize hivi, na Kenya itakuwa hivyo maybe? Kwa sababu we are counting months now. Kenyans are counting months to general election. And now I'm asking myself that Kenya pia kutakuwa vivyo hivyo? Tutarajie nini? Kaka yako! Na ile jogosi ni studio. Ile jogosi imekuja studio. Haya. Ile jogoo imefika studio finally. Haya. Kuku kuku kuku. Kaka yako. Ile jogosi ni hapa studio leo. Haya ya. Haya. Ile jogoo wewe achana hiyo jogoo. Ai. Now, are we looking at the grave of ODM? Tunaangalia grave ya ODM kweli? Ama tuseme aje? Haya. Haya. Watu wanaangalia nini? Wanaangalia si jogoo. Wanaangalia grave ya ODM? Yeah, they're the last days of ODM. Ama iko namna gani? Kwa sababu nimeona baadhi ya viongozi pale ambao wanasema kwamba oh, Raila alituambia tukae upande huu. Anasema kwamba Raila hakutuambia hivyo. Na nimemwona mwanawe Raila Odinga hapo jana, Winnie Odinga, akisema kwamba la hasha, Baba never said so. Now, I'm asking myself a very beautiful question this beautiful day. Is it true that Raila Odinga alikuwa amefanya maamuzi bora? Najiuliza tu maswali kichwani kwa sababu Winnie Odinga amesema kwamba hapana, iko hivyo. Na najua kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba yu wapi Ida Odinga? We need a voice at this moment. Tunahitaji kusikia sauti yake angalau. But she has finally spoken. I think through her daughter ameongea pia, because you cannot disconnect daughter and mother. Okay? Maybe tutaona Sifuna akirejea nyumbani kabisa. Tutaona maybe Sifuna akirudishwa katika mamlaka yake kabisa.
Tutaona watu kama Babu Owino akifanya kazi vizuri? Ama how is it this beautiful day? Maswali tu kichwani najiuliza mimi mtoto wa kiume. Alright? Sitakosa kusema kwamba ODM ni chama ambacho kimekuweko kwa miaka. ODM imekuweko, ODM itazidi kuwa, na ODM kukua kwake itategemea vile watu walio ndani yake wanaichukulia. ODM leaders, wewe amkeni wewe. Okay. Kaka yako. See? Haya. Haya. Let me appreciate every man. Today's Men's Monday. Let me appreciate every man outside there. A man who has always been encouraging himself that, you know what, bro? It is me. Let me appreciate you. Let me appreciate you as a man. Wanawake tafadhali pigeni makofi ya wanaume wote ambao jameni, wapeni makofi yao, wapeni makofi yao nyinyi. Those men, by the way. Hao wanaume wote ambao they have been fighting for their own grounds. See? Hao wanaume wote ambao wamekuwa kila siku wanaamka kwenda kutafuta. And young people ambao they have male gender who always wake up every Monday. Umegraduate, hujapata kazi, and you are still trying to fight. Hujachoka, hujasema unarudi shags. Jameni, big up, big up, big up, big up. Pulo, pulo, pu, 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 pu. Big up manze. Every man ambaye amekuwa ategemei mtu, anategemea Mwenyezi Mungu na anafanya kazi. Jameni mwanaume wewe, feel appreciated. Zidi kupambana. Alright? This is the CBS podcast. Kaka Yako! And now, let's look at this thing, eh? Nimeona kwamba Rais Ruto alikuwa Ukambani weekendi. Weekendi kweli, eh? Na amepana Nyota Fund pale. Sijui kama watu mmebenefit. Kuna wale ambao niambia kwamba kale msioke kutumia dial, niliwatumia. Ilikuwa ni star 25 hash, star 254 hash. Na nikaona pale kuna wale ambao niliona jamaa fulani ambaye aliniita ananiambia hebu nisaidie, nataka hizo hela. Nikafanya akaniambia kwamba wait until the next phase. Hizo pesa wewe unazitumia namna gani watu wa Machakos ambao mlipata? Kwa wale ambao mkupata maybe sijui shida ilikuwa gani? Upo wakati mwingine, eh? Upo wakati mwingine. Talk to me through the number that ambayo iko pale. Kumbuka kwamba pia Buy More Computers Limited wako kwa sababu yako. Buy More Computers Limited wanasema kwamba chukua laptop yako kupitia wao. Alright? Chukua laptop kupitia Buy More Computers Limited. You need laptop, mtu wangu wa power. Unahitaji laptop kwa sababu ya kufanya kazi zako. Unahitaji laptop kwa sababu ya kutype. Unahitaji laptop kwa sababu uko internship. Unahitaji keep your portfolio. Unahitaji laptop. Okay? Tuko na Chromebooks 6,000, tuko na HP, tuko na Lenovo, tuko na Yoga, tuko na Dell, tuko na kila aina ya laptop. Okay? Ni wewe tu kusema kwamba unataka laptop aina gani, peana zile descriptions za laptop, specs zake, tukupe laptop. Na pia tunaweza kupea device ya laptop kulingana na budget yako. Okay? Kumbuka kwamba inaitwa Buy More Computers Limited, we care for your technology. Okay? Kumbuka kwamba hizi laptops zinaenda kwa bei nafuu zaidi kulingana na uwezo wa mfuko wako. Ile ambao umegraduate unahitaji laptop tu ya kujifunza skills, program, unahitaji kujifunza design, kujifunza tu vitu vile tatu. Buy More Computers Limited got you. Wapigie simu kupitia nambari ambayo iko pale kwa screen sasa hivi, niambie kwamba tunahitaji msaada wenu. Alright, this is the CBS podcast. Tuko pamoja hapo. Now, I just want to give you this that it's very simple, ndio sana kwamba okay, I'm checking around what people have said. Let me do this fast. Kaka yako! Ile jogoo si ni ile. Hii jogoo inatafuta nini by the way? Because hii jogoo imekuja studioni mara mbili. Hii jogoo imekuja studioni mara mbili. Wewe, aja asili. Inapanda juu ya meza. Aya, ile jogoo si ni hapa. Ile jogoo. Kaka yako! Kuja hapa.